7 mara 8. First aid. Hivi huduma yako ya kwanza itakuwa ni nini? Haya yanasemwa na Qur'ani. Imeeleweka hapo dada yangu? Swali jingine.
Swali langu ni kwamba roho ni nini na imetengenezwa kwa malighafi gani na inapatikana wapi katika kiwiliwili cha mwanadamu?
Hiyo ndio question hiyo. Unafahamu? Nenda shule eh? According to Quran, kwa ile aya mwanzo tuliisoma, Mwenyezi Mungu akasema fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho ambayo inayotokana na aliyoiumba Allah, ile ya Adamu. Ndio akawaambia basi msujudieni. Yaani Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adam kampa maumbile yote, mikono, miguu, akawa kamili, lakini akawa bado mfu. Mwenyezi Mungu hatimaye ndio akampulizia roho akawa hai. Kwa mujibu wa Qur'ani ndio Mungu akawaambia malaika wamsujudie, sio wasujudie maiti. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amepulizia nini? Roho. Kwa maana hiyo, moja katika vitu vilivyopelekea kuumbwa kwacho, kuumbwa nacho mtu ni nini? Roho, spirit. Sasa anauliza mheshimiwa, sasa hiyo imeumbwa na nini? Imeumbwa na nini? Tumejua mwanadamu kaumbwa na udongo. Sasa alafu inakaa wapi kwenye kiwiliwili cha mwanadamu? Jibu lake, kabla sijatoa aya hiyo, reference ya aya, ya jibu la aya hiyo, nitoe faida moja, sababu ya kuteremka aya hiyo. Ukisoma katika kitabu Fathul Bari, Sharh ya Sahihul Bukhari, mujaladi wa 9, anasimulia Ibn Mas'ud, anasema kuntu ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi harthi Madina, nilikuwa mimi nipo kwenye shamba moja na Madina nikiwa na Mtume Muhammad. Wa huwa yatawakkau ala asir, hali ya kuwa Mtume Muhammad amejiegemeza kwenye shina la mtende. Famarra binafar min alyahud, tahamaki likapita mbele yetu kundi la Mayahudi. Waqala ba'dhum li ba'd, wakasemezana Mayahudi wao kwa wao, saluhu ani ruhi, huyu si ndio Muhammad anadai ni mtume, muulizeni atuambie roho ni nini. Waqala ba'dhum li ba'd, hao Mayahudi wakaanza kuzozana wao kwa wao, wakaambiana la tasalkum, la tasalhu, msimuulize, la yasma'ukum ma takrahun, asije akakujibuni majibu ambayo ninyi mkijibiwa na Muhammad mtachukia. Msimuulize, mwacheni. Faqamu ilaihi, wakamsimamia Mtume Muhammad. Faqalu, wakasema ya Abal Qasim, ewe baba yake Qasim. Mtume alikuwa ana mtoto anaitwa Qasim. Wakamwambia Mayahudi, wakamuuliza ya Abal Qasim, ewe baba yake Qasim, hadithna ani roh, tuelezee nini roho. Anasimulia bin Mas'udi ambaye aliyekuwa pamoja na Mtume, anasema wa kuntu khalfahu, wakati huo nikiwa nyuma yake, Mtume akabadilika. Wa dhanantu annahu yuha ilaihi, nikajua sasa Mtume Muhammad anateremshiwa wahai, Qur'ani inateremka kutokana na swali la hawa Mayahudi. Kweli Kwa sababu mtume alipokuwa akiteremshiwa wahai, kwa maana ilipokuwa ikiteremka Qur'ani kwa Mtume Muhammad, mtume alikuwa anabadilika. Kwa nini? Allah anasema hivi, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Laiti Qur'ani hii tungeiteremsha juu ya majabali, basi ungeona majabali yananyenyekea tena yanaanguka kupasuka pasuka vipande katika kumhofu Mwenyezi Mungu. Sasa uzito wa Qur'ani, imagine Allah angeiteremsha Qur'ani kwenye majabali, majabali ingepasuka pasuka. Sasa Allah anaiteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad, hawezi kuwa katika hali ya kawaida. Sina yako vizuri eh? Na ndio maana anasimulia bibi, anasema bibi yetu mama yetu Aisha anasema walaqad raaituhu hina yunazzilu alayhi alwahyi. Wakati mwingine Aisha anasema nilikuwa nikimuona wakati mtume anaupokea wahai, Qur'ani inakuja kwake. Fi yaumi shadidi albardi, katika nyakati za baridi kali. Fa inna jabinahu la yatafassad araqa, paji lake la uso lilikuwa linabubujika jasho. Imagine ni baridi lakini mtume anabubujika jasho. Kwa sababu gani? Qur'ani. Unaona vizuri eh? Sasa anasimulia Ibn Mas'udi anasema wakati wale Mayahudi wanamuuliza, ya Abul Qasim, ewe baba yake Qasim, hadithna ani ruh, tuelezee nini roho. Hatimaye nikamuona mtume nikajua sasa anapokea wahi, Qur'an inateremka kwake. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya ndani ya Qur'ani sura ya 17 aya nambari 85 kuhusu roho ni nini, inakaa wapi, imetengenezwa kwa madini gani? Mwenyezi Mungu anasema hivi, wayasalunaka ani ruhi, they ask you O Muhammad concerning spirit. Wanakuuliza Muhammad kuhusu roho. Qul ruhi min amri rabbi, say, sema uambie wanadamu, spirit, roho is a thing, ni kitu, which knowledge, elimu inahusiana na roho ipo chini ya mamlaka ya Mola wangu. Kwa maana hivi, the knowledge concerning spirit only is for Allah only, not anyone. Are we together? Yes. According to Qur'ani, kwamba roho ni jambo linalohusika na Mwenyezi Mungu tu. Confirm. Ikiwa Qur'ani inasema roho inahusika na Mwenyezi Mungu tu, tuko kwenye zama za sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Tunafahamu eh? Tupo kwenye teknolojia kubwa kubwa, zama za internet, zama za globalization. Lakini Allah anasema elimu ya roho ni yake Mwenyezi Mungu peke yake. Na anasema hivi, wama utitum minal ilmi illa qalilan, and the knowledge of all mankind have been given only a little. Hamkupewa elimu isipokuwa kidogo sana. Ukiona elimu si ya WhatsApp, si unafahamu, si elimu ya internet ya kupaisha ndege, si ya teknolojia, hiyo ni qalila. Mwenyezi Mungu anasema ni kidogo sana, si unafahamu eh? Elimu iliyoko kwa Allah ni kubwa. Elimu tumemegewa kidogo tu ya kututafutia chakula tu basi, si unafahamu, ili uishi umwabudu Mwenyezi Mungu, unafahamu eh? Sasa elimu inahusiana na roho amedhibiti Allah peke yake. Kama huamini, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 56 aya 83, Allah anasema hivi, falaula Idha balaghat alhulqum, mbona ninyi basi roho inapofikia kwenye hatua ya mwisho, when the spirit reaches the throat, tunafahamu roho inapofikia kwenye koo, mtu anakufa sasa. Wa hina idhin tandhurun, na wakati huo mnaangalia mwenzenu anakufa, aidha baba au mama au shangazi au mwanao au tajiri mkubwa au raisi, ana mamlaka makubwa. Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum, mbona basi roho inapofikia hatua ya mwisho mtu anatapatapa anakata roho. Wa hina idhin tandhurun, na wakati huo mnamtazama mwenzenu, hamna ujanja. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wakati huo mtu anayekufa mimi huwa niko karibu naye sana biilmihi, lakini ninyi hamuoni. Allah anasema hivi, falaula in kuntum ghaira madinin, kama ninyi mnasema there is no God, hakuna Mungu, kama ninyi mnasema duniani ndio mmefika, si mnafahamu eh? Basi tarjiuna, turn it back to its body if you are a truthful. Rudisheni roho hiyo kwa huyo anayekufa, haijalishi awe ni multi-billionaire, haijalishi awe ana madaraka makubwa, ana walinzi ndani na nje, lakini anapofikia Allah anachukua roho yake, mkusanyike wanadamu wote, lakini anapoihitaji roho ya mhusika hakuna wa kuidhibiti hata huyo, pamoja na mko kwenye teknolojia na elimu ya juu na WhatsApp na internet. Sio mimi, ni Qur'ani. Ni Qur'ani sura ya 56 aya 85 hadi 90, sio mimi. Naweza kusema tu tunatoa maelezo tu, ni aya, ni maneno ya Allah ya Qur'ani. Nimesema according to Allah anasema tarjiunaha, irejesheni roho hiyo. Mtu amekusanywa maspecialisti, na si tu maspecialisti, hata hao maspecialisti nao walikuwa wanakufa, si ndio wataalamu? Na wao wanakufa, sio maspecialisti. Hata Charles Darwin yuko wapi? Wewe umemuona Charles Darwin yuko wapi? Si ametuambia tunatokana na nyani, yuko wapi? Amerudi kuwa nyani. Yeye amerudi kuwa nyani. Allah anasema tarjiunaha, irejesheni roho hiyo mtu asife, in kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli. Mwenyezi Mungu anamalizia, na ndio namalizia mada yangu. Mwenyezi Mungu anasema falaula in kana minal muqarrabin, ama in kana minal muqarrabin, kama huyo anayekufa ni katika wema waliojikurubisha kwa Allah kwenye maisha yako, maisha yao walikuwa wanaswali, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, hawafanyi maasi, ni watu wema. Farauhu wa raihan, ataambiwa na malaika siku ambapo ana roho yake inachukuliwa, watu hawaoni, ataambiwa basi manukato mazuri, neema iko juu yako. Wa jannatu naim, na pia kuna pepo yenye neema inakusubiri. Wa amma in kana minal mukadhibina dhalin, kama mtu huyo anayekufa sasa alikuwa mkadhibishaji, hakuna Mungu. Mnatuambia nini? Nani alishakufa akarudi? Si ndio kwa maneno ya watu hiyo? Watu wanafanya maasi, wamehadaika na dunia. Mungu anasema kama mtu alikuwa mkadhibishaji tena mpotevu, fanuzulu min hamim, entertainment, karamu yake ni maji ya moto. Watasliyatul jahim, na haishii hapo tu, ataingizwa katika moto. Allah anamalizia anatuambia, inna hadha, verily this, la huwa haqqul yaqin, this is absolute truth and certain. Hili ninalowaambia mimi Allah, Qur'ani sio mimi. Allah anasema hili ninalowaambia ni la kweli Tena lenye yakini. Fasabbih bismi rabbikal azim. Glorify and praise the name of your Lord. Litukuze jina la Mola wako al-azim, the most great, ambaye Mwenyezi Mungu mkubwa. Are we together? Mwanasayansi mmoja anasema hivi, all scientists up to now we don't know about the spirit. Wanasayansi wote mpaka leo hii, karne hii ya teknolojia na elimu ya juu, hatujui kuhusu roho. Hii ndiyo Qur'an. Allah anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Kama ninyi mnashaka na Qur'ani niliyoiteremsha kwa Muhammad, nanyi leteni walau sura hii. Allah akaelezea series that ya creation of man according to Quran. Tunafahamu? Sasa angalia wewe the creation of man according to philosophers. Primitive, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens. Angalia nadharia hii, umepewa akili, kuna kitu kinachoitwa lubu. Tunafahamu? Halafu angalia series ya Qur'ani mpaka inapokuchambulia vyakula namna ulivyotoka, iko wapi njia sahihi? Kwa Qur'ani ni hoja. Kwa inshallah mimi napenda maudhui yangu tuishie hapa, tutaangalia mara nyingine Allah akijalia tutakuja na maudhui gani. Nilikusudia nielezee pia siku nyingine mada inayoelezea astronomy, lakini kwa kuwa na mwaliko Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro, na kusudia mada hii nitaenda kuitoa Mzumbe University Morogoro, lakini kwa leo hii hebu kwa haya yatoshe. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nirudishie.
Sheikh, tunashukuru sana kwa mada ulioitoa. Nadhani kila mmoja miongoni mwetu atakuwa ameelewa ulichokielekeza. Cha msingi sasa kila mmoja akakifanyia kazi. Wale Waswahili wa mwambao wa ndani kabisa wanasema medha medha tafuna mchapeni. Cha ndani hicho, medha medha tafuna mchapeni. Maana yake kwamba wewe ni kwamba ukipata mfano kama chakula, basi wewe kwa sababu tayari umekipata katika kipindi ambacho ni kigumu, basi wewe tia tutonge huko huko, alafu baadaye utatafuna taratibu, utameza, kitapita. Ina maana ndo hapa kazi yetu ilikuwa ni kukusanya. Baada ya kukusanya, sasa ukipata nafasi kakifanyie kazi ulichoelekezwa. Sio lazima basi yale yote basi lazima uyafahamu hapa hapa. Wewe kazi yako ni kunukuu, unanukuu, umemuelewa alichokitoa, basi unakwenda kukifanyia kazi. Na imani, kila mmoja atakuwa na imani kama yangu niliokuwa naelewa na ninaendelea kuelewa kwa leo hii kwamba mimi asili yangu sio nyani. Na ndio maana leo nimevaa kanzu na koti, sababu sijawahi kumuona nyani ana kanzu au koti. Sijui nyinyi wenzangu. Nadhani tunashukuru sana Sheikh kwa elimu uliyotoa, basi vijana wetu wataieneza zaidi, na inshallah kwa uwezo wa Allah umma utazidi kuelimika ili jamii yote imkiri Mungu mmoja na kuweza kufata taratibu zake. Inshallah Allah akujalie kila la kheri, ila tunakukaribisha tena kwa mara nyingine tujumuike pamoja uzidi kutuelimisha. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa waladan salihan wa shifaan min kulli da'i wa saqam wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhibadi shar innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Haya jamani, kila la heri.